Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa ZANROADS Zanzibar, Ndugu Cosmas Masolwa amewataka wananchi kutunza samani za barabara ili kulinda miundombinu na kuboresha maendeleo ya nchi. Ameyasema hayo mara baada ya kutembelea barabara ya Saateni Bububu iliyopo wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema ni wajibu wa kila mwananchi kulinda na kutunza rasilimali za miundombinu ya barabara ili kutekeleza lengo kuu la serikali katika kuwaletea maendeleo mazuri wananchi.
Kuangalia uharibifu uliofanyika kwa kuondoa samani za barabarani ambazo zinaitwa ni kingo za chuma zile tunaitwa guardrails. Guardrails zilijengwa kwa ajili ya barabara ya hapo hapo Saateni kuelekea Bububu. Barabara ilijengwa na Kajina miaka mingi, lakini zile ni guardrail ambazo zinasaidia watu wasipate, akipata ajali asiende kwenye bonde. Lakini siku hizi kuna tatizo ambalo kwa kweli inaikwaza taasisi wakala wa barabara. Watu wanachukua samani. Samani ni furniture zinazowekwa barabarani ikiwemo kama guardrail, hizo alama za barabarani. Sasa watu wanazichukua kwa ajili ya kuuza sijui vyuma chakavu na wengine kutengeneza vibatari na sijui kwa kweli. Kwa hiyo ni uharibifu wa hali ya juu, na hiyo ni uhujumu wa uchumi. Vyuma vile ni ghali, lakini acha ughali wake, lakini ni kwa ajili ya kuzuia watu wakipata ajali wasije wakapitiliza wakaanguka na kupoteza maisha yao. Mimi naiomba serikali kupitia kuanzia wakuu wa wilaya, mikoa, kuna kamati za ulinzi na usalama. Ikiwezekana sasa wafanye msako kwa yeyote yule ambaye akikutikana ana vyuma chakavu aelezee amevitoa wapi. Na sisi tunaviona kwa sababu ni vyuma ambavyo vinajulikana, ukikiona tu hata amekikata kipande namna gani, ni material tofauti. Ni pamoja na hizi alama za barabarani Unguja na Pemba. Pemba nimetembelea, kuna maeneo unakuta nguzo lakini bati halipo. Ni sambamba na hizi guardrail. Tusaidiane, tuwasake. Hao ni watu ambao tunawajua, tunawaona, tunaona magari wakati mwingine ana vyuma chakavu huko ndani, huwezi ukajua anafanya nini. Lakini na hao wanaotengeneza hivi vitu, kuna watu wa masonara sijui nani pia tukiwezekana na wenyewe wapitie wanavipata wapi, huenda ukakuta kuna vitu vyetu. Sasa hizo ndio zinasababisha kwa watumiaji wa barabara kwamba usalama zaidi uwepo, lakini ukiziondoa matokeo ndio tunaambiwa sisi wakala wa barabara hatuweki alama, lakini alama ukiweka baada ya muda mchache unakuta haipo. Tumeshaanza kupitia, tumeshaanza kukusanya baadhi ya alama ambazo zimekongwa au kuharibiwa, tunazo hapo, alafu baadaye tutazirejeshea. Na zingine hazipo kabisa, na ukijiuliza kwenda wapi, ni hao wanaotengeneza, wanaouza vyuma chakavu. Na mtakumbuka mwaka jana hata taa zimetumika kwa muda mfupi sana, lakini watu wamekuja wamehujumu, wamevuta waya kwa kwenda kuuza kopa. Na wengine tuliona walionyesha kwenye TV KM walikuwa wamewakamata, lakini hatujui hatima yake. Nafikiri sasa kuwe na mwendelezo wa kuwakamata watu na kuchukua hatua kali. Iwe mfano watu ukiona thamani au chochote cha serikalini, kitu cha mali ya serikali barabarani, wahakikishe kwamba wanakiheshimu. Mimi nashauri serikali inaendelea kujenga barabara nzuri na inaweka furniture na sasa hivi inaweka na taa na kadri zitaendelea kuwekwa, wazitunze, lakini tushirikiane, halmashauri, manispa, masheha na watu wote kwa ujumla. Sisi ndio tuwe walinzi, vinginevyo tutakuwa tunachokifanya. Watu wataendelea kugongwa, watu watapata ajali kwa sababu hatuna alama. Watu wachache wanakwenda kuuza kwa shilingi kidogo, wala habadiliki kimaisha yake. Naomba sana kamati za ulinzi na usalama za wilaya, mkoa, tushirikiane kuwasaka hao watu.
Naye diwani wa Shauri Moyo ndugu Hassan Said Amur amesema ni vyema wananchi waelewe serikali inaharamika ili kuleta maendeleo, hivyo ni vyema kutunza thamani za barabara kwa njia moja au nyingine, na kuwataka wananchi wawe askari wa mwenziwe ili kuweza kutokomeza matukio haya.
Sana kwanza niwashukuru kwa kunikuta hapa kutaka maelezo, msaada, ili kuona jinsi ya uharibifu wa miundombinu katika maeneo ya barabara. Mimi nadhani swala moja la swala kusababisha kufanyika maswala kama haya, kwanza ni uhuru mpana wa biashara, kwa sababu wanafanya haya ni vijana ambao wanahitaji kutafuta maisha, kwa vile maisha yao wanatengeneza katika swala zima la kukwapua ama kuharibu au kufanya nini, alimradi akimaliza yeye ende akatafuta eneo kwa ajili japo shilingi 2000 akishapata basi inakuwa ameridhika. Lakini pamoja kwamba ametia hasara ya shilingi milioni, lakini kama amepata shilingi 2000 kwa maslahi yake tayari alikuwa amehilia. Kwa maana hiyo bado elimu ya wananchi katika swala zima la usimamizi wa mali ya serikali imekuwa ni mgumu, kwa sababu hawaelewi nini maana ya maendeleo. Wanafikiri maendeleo mtu kupata sigara, mtu kushapata pombe, basi tayari ndio maendeleo yamekuwa yamenilia. Lakini kumbe sivyo. Maendeleo ni kuboresha eneo ambalo serikali imegharamika kwa njia moja au nyingine kwa faida ya wengi. Sasa vijana wetu wengi sana hawalielewi hilo. Si hapa tu, hata ukienda sehemu za barabara za shamba huko utakuta maswala ndio hayo hayo. Serikali imejenga barabara zile, umetia taa zile za kuonesha danger na nini, lakini watu wanachomoa, sijui kanafanya herini au hapana bagili au anafanya saa sijui. Lakini labda pengine kuna watu aidha wataalamu wananua kwa ajili ya kufanya masuala haya, kwa vile mali nyingi sana mali zetu hizi, hata mitaro utakuja kuta kwamba vile vifuniko vya nilia vinaondoshwa. Vinaondoshwa kwa sababu sio kuondosha kwamba mtu anaenda kutumia ana shida, lakini anaondosha kwa ajili ya kwamba yeye anaondosha akatafute shilingi 200. Kwa hiyo serikali lazima ikae kima pamoja na viongozi wa mashina maeneo yetu pamoja na sheria kwa jumla, kuona vipi tunaweza tukasaidia serikali kuu katika kuboresha mji wetu, kwa sababu kiongozi wetu, rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kalenga kuibadilisha Zanzibar kuweka katika dunia ya ramani. Lakini sasa juhudi zake zote hizo zinakuwa zinagonga ukuta kutokana na kwamba bado wananchi wenyewe, sote binafsi wananchi hatujaamini kuona kwamba mali ya serikali ni mali yetu. Kwa vile unaweza ukamwona mtu anagharibu, lakini ukatazama, wenyewe hawapo. Wenyewe nani kama si wewe? Lakini utaona kwamba tunachangia kwa njia moja au nyingine, kwa sababu kwamba na sisi wenyewe wananchi hatuko tayari kusimamia maendeleo ya nchi yetu. Katika masuala haya lazima kila mwananchi, wakati wa Karume ilikuwa kila mwananchi ni askari wa mwenziwe. Kwa vile turejee kule kuona kwamba kila mwananchi ni askari, kwa vile anahitajika kutoa taarifa pale ambapo anaona hili. Leo mji wetu hapa ulikuwa sasa hivi ung'are tu, lakini leo uko wapi? Taa haziwaki. Kwa nini taa haziwaki? Miezi mitatu taa haziwaki, kwa nini? Lakini kuna watu wanafaidika kutokana na kuharibu miundombinu, wao wanapata maisha yao. Kwa vile serikali na wananchi kwa jumla lazima tuwe macho katika kulisimamia hili ili kuona kwamba tunakwenda sambamba na Vision 2020 ambayo tunataka tufikie huko katika ramani ya dunia.
Katika hatua nyingine, ndugu Naim Hanan ambaye ni mkaazi wa Saateni ameiomba serikali kufanya jitihada ya kudhibiti matukio hayo, ikiwezekana waweze kuwawekea CCTV kamera ili waweze kuwatambua vijana wanaofanya matukio hayo, kwani wanarudisha nyuma maendeleo ya nchi.
Naitwa Naibu Hanani, ni mwananchi wa Mwembe Makumbi. Kuhusu kuchukuliwa kwa hivi vyuma hapa kwetu katika daraja, ni hali ambayo inatisha sana na nakereka sana ninapoona hujuma hizi zinaendelea kuwepo hapa katika nchi yetu. Kwa kweli naomba serikali ifanye jitihada ya kudhibiti haya matukio kama haya. Ikiwezekana watuwekee zile CCTV kamera zile ili angalau tuweze kuwatambua hawa vijana wanaofanya matukio haya. Kwa kweli naomba sana matukio haya yaweze kudhibitiwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba Sana. Kama Mheshimiwa Rais ananisikia, aweze kutilia mkazo katika mambo kama haya ya uhalifu hapa kwetu Zanzibar. Wananchi na washauri kwanza watafute shughuli za kujishughulisha kuliko kufanya uhalifu kama huu, kwa sababu unarudisha nchi nyuma. Serikali inawekeza katika miundombinu kama hivi, tunaona Mheshimiwa Rais anapambana kwa ajili ya kushughulikia masuala kama haya, lakini wananchi wenye tabia mbaya wanamrudisha nyuma Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nashauri vijana, hasa vijana, kwa sababu matukio haya yanafanywa na vijana, wajitahidi kutafuta shughuli za kufanya, shughuli zipo.
Taarifa hii imeandaliwa nami Zena Saidi, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe mwanzo kupata video zetu.